Na serikali ya kaunti ya Embu imerejelea mradi wa kusaidia wakulima katika kuongeza mapato kutokana na mazao yao kwa kulima na kukuza mimea ya hali ya juu na hata mifugo. Ili kufanikisha mradi huu, serikali ya Embu imetoa mbegu za dhamana ya shilingi bilioni 12 za parachichi kwa wakulima katika wadi ya Kagaari, Embu Magharibi. Gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire amesema kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa kaunti ya Embu kwa jumla, huku akiahidi kupea kipaumbele sekta ya kilimo.
We want to diversify the source of income for our farmers. We have seen our farmers focusing a lot on tea and coffee. And we want them to be able to have another crop that they can depend on, so that at any one time in the year, if you're not making money from your coffee or your tea, you're also making money from your avocado, you're making money from your macadamia, and probably from your honey. So we want farmers to be able to have a source of income all year round.
Hii initiative tumeichukulia kwa njia ambayo ni mzuri sana, kwa sababu wakulima wamekuwa hapo kitambo wakitegemea kulima zao moja, lakini sasa tumeona mambo ya kufanya diversification. Kama huku kwetu unalima kahawa, unalima majani chai, unalima makandamia na pia unalima avocado. Na tumeona hiyo inaweza kusaidia wakulima sana.